Kutukuza ni wewe Masia.
Vinakutukuza.
Wewe Masia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Masia.
Vijana tunakutukuza.
Ni wewe Masia.
Kuwa na yeye. Nimemjua na kumfurahia kuwa na yeye.
Kuwa na yeye. Hallelujah.
Amen.
So, welcome to today's service.
Kwa hivyo karibu katika ibada ya leo.
My wife is not with us today.
Mama hayuko hapa nasi leo.
She reported to work yesterday,
Aliingia kazini jana
and today in the morning she was on duty.
na leo asubuhi amekuwa kazini.
She gave me greetings
Amepeana salamu.
so that I may greet you.
Pokea.
Receive in Jesus' name.
Amen.
Thank you because of the guests that have come today.
Asante kwa wageni ambao wamefika siku ya leo.
Feel in the presence of God.
Sikie uko mbele za Mungu, katika uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
And if you are looking for a good church,
Na ikiwa unatafuta kanisa nzuri,
I recommend this church to you.
na kushawishi kwamba hii kanisa ni nzuri kwako.
And if you are looking for a good pastor,
Na ikiwa unamtafuta pastor mzuri ama mchungaji,
I offer myself to you
najitolea kwako
that we may walk this journey together.
ili tutembee katika hii safari tukiwa pamoja katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
So feel welcome,
Jisikie umekaribishwa,
feel blessed,
jisikie umebarikiwa,
feel encouraged,
jisikie umetiwa moyo,
and I know you will be uplifted.
na ninajua utainuliwa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. This church,
Hii kanisa
I realized it is almost all the tribes of Kenya.
nimegundua kwamba ni kama makabila yote ya Kenya, ni karibu
Almost. And it has even gone beyond borders.
na imevuka mipaka,
And we have our brothers and sisters from Congo.
na tuko na wandugu na wadada kutoka sehemu za Kongo.
So we are international.
Kwa hivyo tumekuwa kitaifa.
I want our brothers from Rift Valley to raise up their hands.
Ningependa ndugu wetu kutoka mkoa wa Bonde la Ufa wainue mkono.
Praise be the name of the Lord.
Amen.
I would like our brothers from Central.
Wale wa mkoa wa Kati.
Praise be the name of the Lord.
Amen.
I wish to our brothers from Eastern.
Wale wa kutoka mashariki.
Eastern ni Ukambani, wapi kwa na mji kwenu? Eastern.
Ukambani ikiwa ndani,
Thank you so much. I would like to see our brothers from what can I call it? From where am I going to say? Nyanza.
Wa kutoka Nyanza,
Up to Kisii. Kisii is here with us.
iko ndani,
Hallelujah. Our brothers from Coast.
Wale wa kutoka mkoa wa Pwani,
Up to Voi, up to Taita Taveta,
huko sote Taita Taveta, ukiteremka mpaka Malindi, Lamu.
up to Malindi. Praise be the name of the Lord.
Amen.
Western.
Wale watu wa kutoka mkoa wa Magharibi, muko?
Hallelujah. We are there. Iko in plenty. Praise be the name of the Lord.
Tuko wengi. Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are here.
Tuko hapa.
So we are international.
Kwa hivyo sisi ni watu wa kimataifa.
Count yourself blessed
Jihesabie umebarikiwa
that you are interacting with our brothers and sisters from Kenya and abroad.
kwa sababu unashiriki na ndugu zako, ndugu wenzako kutoka sehemu zote hata wa nje.
Our brothers and sisters from Congo.
Ndugu zetu kutoka Kongo.
Praise be the name of the Lord.
Amen.
They are here with us.
Wako hapa na sisi.
So it is not a joke.
Kwa hivyo sio mchezo, ni mambo ya mambo muhimu.
It is serious matters.
Ai, kidogo lakini.
Hallelujah.
Amen.
Today we are live.
We are live.
Leo tuko moja kwa moja hewani.
Tuko moja kwa moja. Hewani. Thank you, my brother.
Ehe.
From tomorrow, people in United States of America will be seeing you seated there.
Kuanzia kesho watu wa kutoka USA watakuwa wanawaona.
So, people from Europe,
Watu kutoka Europa,
because we are always on YouTube channel.
kwa sababu tuko kwa ile mtandao wa YouTube.
So, when you Google Full Gospel Churches of Kenya, Bamburi,
Kwa hivyo ukiingia kwa Full Gospel Churches of Kenya Bamburi,
you find yourself dancing for the Lord.
utajiona hapo hapo.
Hallelujah!
Amen.
So we are here and we believe
Kwa hivyo tuko hapa na tunaamini
we are reaching even the areas that are far beyond borders.
kwamba tunafika hata zile sehemu ziko mbali kutuliko, kuvuka mipaka.
Somebody from Massachusetts
Mtu kutoka
recommended the other day and said, what a blessed service.
alisema kwamba alipata ibada ya kubarikiwa.
I miss Kenya, I miss Bamburi.
Akasema nimekosa Kenya, nimekosa Bamburi. Amen.
Sijui vile ametafsiri ni sawa. Kukosa ama kumisa ama kufanya nini?
Kupeza.
Kama hiyo. Thank you, my brother.
Nimepesa Kenya, nimepesa Bamburi.
Hallelujah. So he is looking forward
Amen. Kwa hivyo anatarajia kwamba
that when God gives him an opportunity,
wakati Mungu atampa kibali
he will be here with us.
atakuwa na sisi hapa.
Praise be the name of the Lord.
Amen.
So can we be courageous, like our leader of the service has said,
Kwa hivyo tuwe na ujasiri katika ibada
that we are beyond borders?
kwamba tumevuka mipaka.
We are no longer local.
Sisi sio watu wa hapa hapa tu, tuko tumepita mipaka katika jina la Yesu.
We are beyond. In Jesus' name. Hallelujah.
Amen.
So tomorrow we will be sending a link to you for those who have smartphones,
Kwa hivyo kuanzia kesho utapata hiyo ujumbe kwa wale ambao wako na simu hizi, simu za rununu hizi za kisasa,
so that you will Google yourself.
ili ukiingia huko kwa hiyo mtandao
You see yourself in the computer.
utajiona kwa kompyuta, utajiona kwa simu.
Hallelujah.
Amen.
You know, these are not things that are just here.
Kwa hivyo hii si mambo ambayo ni ya hapa tu.
They are things that God has given us that opportunity.
Kuna kitu Mungu ametupa kipaji na tunamshukuru kwa hayo.
And we thank God for that. Hallelujah.
Amen.
So I thank God because of the message
Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa ujumbe
that we have always been going through.
ambao tumekuwa tukiendelea nao.
Praise be the name of the Lord.
Amen.
We were learning
Tulikuwa tunasoma
about Nehemiah
kuhusu Nehemia
when he received a report
wakati alipokea ujumbe
that Jerusalem and the walls were broken down,
kwamba Yerusalemu na kuta zake zimeangushwa,
and he wanted an opportunity to go
na alikuwa anataka kibali kwenda
so that he may rebuild, so that he may bring the glory of God back.
ili ajenge, ili alete utukufu wa Mungu pale,
Ili arudishe utukufu wa Mungu.
ili arudishe utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Because they were defeated in the armies
Kwa sababu walishindwa na majeshi na kiongozi wa nchi ya Persia,
by the king of Persia. And because of that, they were taken captives.
na kwa sababu ya hiyo wakachukuliwa mateka,
And they were in a foreign land.
wakawa wako nchi nyingine ya ugenini.
Nje ya ugenini. And they were in a place called Babylon.
Walikuwa mahali panaitwa Babiloni.
And because Nehemiah received a report what is happening at home,
Na kwa sababu Nehemia alipata ujumbe kuhusu yale ambayo yanaendelea nyumbani,
there is something that happened in his life.
kuna ile kitu ilitokea ndani ya maisha yake,
He began to receive a certain burden.
akatamani, pardon,
Mzigo. He received a certain burden
akapata mzigo fulani
that I want to be involved
ya kwamba nastahili kuhusika
in doing something in
wa kufanya jambo
Yerusalemu ya Mungu.
Hallelujah. So when he had the burden,
Wakati alipata huo mzigo,
this thing came into him.
ikaja kwake,
And he began to pray about it.
akaanza kuomba.
And I said last Sunday that to be an effective leader,
Na Jumapili iliyopita tulisema ni kwamba kiongozi halali halisi,
yes, for to become an effective leader,
kuwa kiongozi halisi
you must be a prayerful man and woman.
lazima uwe mwanaume na mwanamke wa kuomba.
You have to invest yourself in prayer.
Lazima uweke hazina katika maombi.
And I say, before you go and pray for other people, you must be prepared so that the situation may not overcome you.
Na nikasema kabla hujaenda kuombea watu wengine, lazima ujitayarishe ili ile nyakati zikushinde ama hali.
So now today
Kwa hivyo leo
we are going to see a plan.
tunaenda kuona
Kuhusu mpango. A plan of God in our life.
mpango wa Mungu katika maisha yetu.
That even you as a brother or a sister,
Ni kwamba hata wewe ndugu ama dada,
you must be a person who knows how to plan things.
lazima uwe ni mtu ambaye unajua kupanga.
Do not do things just in a blanket way.
Usiache mambo yakiwa hohehahe.
Usifanye.
Usifanye.
Don't do things in a blanket way.
Hatufanyi mambo kama yamefunikwa.
Tusifanye mambo kama imefunikwa. Praise be the name of the Lord.
Tusifanye mambo kama yamefunikwa.
But we do a plan.
Lakini tunafanya mipango.
Si ndio? Plan for your, by the way, for the marriage and those who are yet to get married.
Kwa wale ambao wameolewa na wale bado hata hawajaolewa,
You will discuss with your wife or your husband
mtaongea na mke wako ama bwanako,
and say, how many children do you think we want to have?
ni watoto wangapi unaona tunataka kupata?
You agree.
Mnakubaliana.
And then you say, we want to help our children to do better.
Tungependa watoto wetu wafanye vizuri.
You also agree.
Mnakubaliana.
And then you need some God to do something in your life.
Na ukiwa unataka Mungu afanye jambo fulani ndani yako,
Sometimes it takes a lot of time before God answers the prayer.
wakati mwingine anachukua muda mrefu kabla Mungu hajajibu hayo maombi.
But it does not mean that God has not answered that prayer.
Lakini haimaanishi kwamba Mungu hajajibu hayo.
I want us to focus on Nehemiah
Nataka tuangalie katika huyu Nehemia
chapter number 2. Chapter number 2.
ukurasa wa 2.
Praise be the name of the Lord.
Amen.
In chapter number 1,
Katika ukurasa wa kwanza tuliposoma wiki iliyopita,
when we read last week, the first stanza is saying, in the month of Kislev, the 12th year. Praise be the name of the Lord.
habari za Nehemia mwana wa Hakalia, ikawa katika mwezi wa Kislev.
Kislev. Tosha. In the month of Kislev.
Katika mwezi wa Kislev.
And in chapter number 2,
Na mstari wa 2 Biblia inasema
the Bible says, in the month of Nisan,
Hanani
in the month of Nisan, we are in chapter number 2. In the month of Nisan,
ikawa katika mwezi wa Nisani
in the 20th year of the king, praise be the name of the Lord.
mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta.
So, the first chapter
Hiyo mstari wa ukurasa wa kwanza
is telling us it's around the month of November towards December.
inatuambia kuhusu mwezi wa 11 tukielekea mwezi wa 12.
Kuelekea 12. And in the second verse,
Na katika hiyo ukurasa wa pili inatuambia
it is telling us the month of Nisan. It is the third month of the year.
hiyo ni mwezi wa 3 wa mwaka.
Praise be the name of the Lord.
Amen.
So it is about 4 months.
Kwa hivyo ni kama miezi 4.
So between chapter 1 and chapter 2,
Kwa hivyo ukurasa wa kwanza na ukurasa wa pili
it is being separated by about 4 months.
imegawanywa na miezi 4.
There is a reason why I am stating this to you.
Kunayo sababu inafanya niwaambie haya.
Praise be the name of the Lord.
Amen.
Let us read number 2.
Tusome haya ya pili.
Verses number 1 to number 8.
Ukurasa wa pili 1 hadi 8.
Verse number 1. In the month of Nisan, in the 20th year of the king Artaxerxes, when wine was brought for him, I took the wine and gave it to the king. I had not been sad in his presence before. So the king asked me, why does your face look so sad Can be brought, this can be nothing but sadness of the heart. That's what he asked, he answered. I was very much afraid, but I said to the king, "May the king live forever. Why should my face not look sad when the city where my ancestors are buried lies in ruins, and the gates have been destroyed by fire?" Verse number 4. The king said to me, "What is you want? What is it you want?" Then I prayed to the Lord of heaven, and I answered the king, "If it pleases the king, and if your servant has found favor in his sight, let him send me to the city in Judah where my ancestors are buried, so that I can rebuild it." Verse number 6. Then the king, with the queen sitting beside him, asked me, "How long will the journey take, and when will you come back?" It pleased the king to send out letters to the governors. Is the key.
Kwa hivyo uvumilivu ndio funguo.
Are you sure? Humility ndio uvumilivu?
Unyenyekevu.
Yes.
Unyenyekevu ni ufunguo.
Humility is the key.
Unyenyekevu ni funguo.
Praise be the name of the Lord.
Amen.
Wow.
Yes.
This is great.
Hiyo ni kubwa.
May the king live forever.
Mfalme na uishi milele.
Maybe this what he's saying today, he may not have said before.
Labda haya mambo anasema leo hangeyasema hapo nyuma,
Because his professionalism does not allow him to say, "Oh, may king live forever." He was allowed already.
kwa sababu kulingana na taaluma yake haingemruhusu kusema hapo nyuma kwamba mfalme uishi milele.
He was already allowed.
Alikuwa tayari amekubaliwa.
So he had no problem. The king was already trusting him.
Kwa hivyo mfalme alikuwa anamwamini,
But he had gone to another level.
lakini alikuwa ameenda hatua ingine.
Praise be the name of the Lord.
Amen.
May I say this today?
Nataka kusema hivi leo,
Sometimes we may have plans.
kwa sababu wakati mwingine tunaweza kuwa na mipango,
Sometimes we have prayer items.
wakati mwingine tunakuwa na
Mahitaji ya maombi.
mahitaji ya maombi,
And sometimes we want to pray God
na wakati mwingine tunataka kumwomba Mungu
to answer our prayers.
kujibu maombi yetu.
Hallelujah.
Amen.
Is it not like that?
Ni hivyo.
Sometimes, for many a times,
Wakati mwingine, wakati mwingi
God is blessing us maybe with children, for example.
Mungu anatubariki na watoto. Kwa mfano,
In your prayers,
katika maombi utasema, Ee Mungu,
you will say, "Oh God, do your miracle to save my children."
fanya muujiza wa kuokoa watoto wangu.
You would wish to bring your children in a godly and God-fearing children.
Unatamani kuwafunza watoto wako wamwogope Mungu, halafu naomba, Ee Mungu,
Then you pray, "Oh God, help my children to be God-fearing."
saidia watoto wangu wakuogope.
Or even the city that we are staying in, Bamburi.
Ama wale ambao wanakaa Bamburi,
Many people are living a bad life.
watu wengi wanaishi maisha mabaya.
In the evening when you move around Bamburi,
Jioni wakati unatembea hapa Bamburi,
you find ladies with very slim clothing.
unakuta wasichana ama wanawake wamevaa nguo fupi ambazo sasa hivi
They are children of certain parents.
ni watoto wa ufalme fulani.
So you say, "Oh God,
Halafu nasema, Ee Mungu, fanya muujiza
do miracle to save those people in Bamburi."
kuokoa wale watu wa Bamburi.
I want our prayer to change.
Nataka tubadilishe maombi,
To be a prayer with a plan.
tuwe tunaomba na mipangilio.
Hallelujah.
Amen.
God will have answered your prayer.
Mungu angejibu maombi yako,
But He needs you to also have a plan.
lakini anakuhitaji uwe na mipango
And your prayer be like this.
na iwe maombi ya hivi: Ee Mungu,
"Oh God, thank you for blessing me with children.
asante kwa kunibariki na watoto.
Please give me the
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Opportunities.
Kibali.
Opportunities.
Kibali.
Opportunities of blessing.
Kibali cha kubarikiwa.
Opportunities of reaching to the people who are lost.
Kibali cha kukutana, cha kukuta wale watu ambao chini.
Kufikia. Ya, kibali ya kufikia wale hawajaokoka.
Kibali cha kufikia wale hawajaokoka.
Hallelujah.
Amen.
I want to declare to you today.
Nataka utangaze hivi leo.
May God enable opportunities in your life.
Mungu na akupe kibali katika maisha yako.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Opportunities of family.
Kibali cha familia.
Opportunities of businesses.
Kibali cha kazi.
Opportunities of work.
Kibali cha biashara.
Opportunity of excellence.
Kibali cha ushindi.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
May you succeed.
Na ushinde.
In everything you do.
Katika kila jambo unalofanya.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Opportunities.
Kibali.
Praise be the name of the Lord.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Nehemiah is requesting
Nehemia anaomba
to be given an opportunity
kupewa kibali
to go and rebuild.
Kwenda na kujenga.
Hallelujah.
Amen.
And in his prayer,
Na haya maombi,
and in his prayer,
na katika haya maombi
he was telling God, "Please God, do something in Jerusalem.
alikuwa anataka Mungu, Mungu tafadhali tenda jambo katika Yerusalemu.
If there is nobody there, please God, use me to go there."
Ikiwa hakuna mtu pale, Mungu nitumie niende pale.
Hallelujah.
Amen.
I am requesting people to be allow themselves to be used of God in Jesus' name.
Naomba watu wakubali kutumika mbele za Mungu katika jina la Yesu.
Kubali kutumika na Mungu katika kazi yake katika jina la Yesu.
Kubali kutumika na Mungu katika jina la Yesu. Katika kazi yake. Amen.